Kwangu nakwambia hile ni mimi naweza ita kama robbery.
Mhm.
Kwa sababu kama court order lazima ikuwe respected.
Naam.
Court order zimetoka zile plot zote sio za national government. Plot zile ziko kule zote mlimani za county government.
Mhm. Mhm.
Hata lease zinakuwa list na county government, tunalipa lease kwa wao kwa hizo nyumba.
Naam.
Hata nilishangaa kiongozi ambaye mimi kusema ni bure zaidi, Dr. Boni Khalwale, alienda kule kwenye watu wamebomolewa nyumba, na unaona ni kiongozi, utaka kujua viongozi wetu wamerogwa kwa magharibi.
Mhm. Naam.
Badala ya kupigia wale watu pole, anafurahia vile nyumba zinabomolewa.
Mhm.
Unaona wale pale kuna mama mayatima, kuna mama wale wazee wao walikufa, kuna watoto wazazi wao wote walikufa, miaka wamekaa hapa 57, 56 wanabomolewa.
Mhm. Naam.
Hata nasikitika sana, kuna mama alibomolewa nyumba na akiwa ndani karibu block imwangukie.
Mhm.
So kwangu nakwambia, ukiangalia watu kama wanafanya kitu mzuri, so wakuje tu mchana, wanakuja usiku saa 8 usiku watu wamelala.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
So mimi nitakwambia kwamba viongozi wetu na inasema hiyo bomozi inasimamiwa na vijana wetu wa Kakamega wale wanaitwa viongozi Cleophas Malala, Dr. Boni Khalwale, wanafurahia wakisupervise vile zinabomolewa.
Mhm.
Unaona? So mimi kwangu nitakwambia kule mlimani kila mahali iko, hata hapa Bungoma kwa kosa mlimani.
Naam.
Si mna mlimani Bungoma hapa?
Hata hapa hapa tulipo ni milimani.
Hapa tuko mlimani. Unaona mahali kama hapa.
Ehe. Mhm.
Hata wakisema nataka kusema hizo, wanasema natengeneza zile nyumba za kusaidia watu ambao hawana manyumba.
Naam.
Utatengeneza pale mlimani. Mlimani mara mingi inakuwa mahali pa mabwenyenye, mahali pa wadosi.
Ehe. Mhm.
Uliona hata nyumba ya West Kenya, badala ya kubomoa nyumba kama hile, hata serikali hata iwezi jenga kama niko sure serikali iwezi kujenga nyumba class ile manyumba zilikuwa pale mlimani.
Mhm. Naam.
Na unashindwa hizo shamba zote watajenga siku gani? Na wako na miaka imebakisha miaka 3.
Miaka 3.
Sio miaka 5, imebakisha miaka 3.
Mhm.
Na hiyo ni makosa kubwa walifanya sana.
Naam.
Sababu hizo nyumba ni za watu wamekaa hapo miaka 50, miaka 60, miaka 70.
Mhm.
Unakuja unaangushia tu watu manyumba, unaangushia watu manyumba. So kwangu nitasema kwamba hiyo wanafanya makosa kubwa. Na kama serikali tu sisi tunalia viongozi wetu, na ninasema watu wa Kakamega County, muangalie kiongozi mlikuwa mnataka kuchagua anaitwa Boni Khalwale.
Naam.
Kama anaweza kuja namna hiyo, mngemchagua kwa governor ingekuwaje?
Mhm. Na alisema hivi majuzi kwamba Musalia hatomzuia kusimamia kuwa gavana mwaka wa 2027.
Mimi nimefurahi sana kwanza Khalwale kusimama 2027. Wembe ni ule ule. Kama toto wako mzima hawezi kuwa, kwa sababu hata wananchi wanajua ni mtu binafsi, hana chochote.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Unaona hata wakisema kubomoa, Khalwale hana hata nyumba yote pale town. Sasa hana hasara.
Naam.
Hata kuangalia hata kwa ofisi, hana ofisi yote pale town, hana hasara ikibomolewa.
Mhm.
So yeye ni kitu namuuma ni wivu.
Mhm.
Na wanataka kuanza gawana zile mashamba. Na mimi nataka kuambia kwamba haitakuwa rahisi wao kuchukua hizo shamba. Kwa sababu kuna court orders, watu wameenda kotini kuweka cases na hizo kesi watashinda.
Mhm. Naam.
Na serikali italipa pesa mingi sana kwa hizo nyumba za huko mlimani.
Mhm.